Kwa hiyo nashukuru sana, kwangu wewe ni zaidi ya baba, na hii ni special kwako.
Makubwa.
Hivi.
I dedicate my art to you. Sina cha kukulipa na kuombea kila kukicha. Asante sana Mheshimiwa JK. Na mimi nakushukuru kwa yote uliokuwa unasema, mengine nishasahau.
Lakini kuna yule rafiki yetu ulinikumbusha, bwana, usikose kumwalika.
Ndio.
Unakumbuka?
Nakumbuka.
Wakati nimekuletea mwaliko ukaniambia huyu bwana usikose kumwalika.
Umemwalika.
Hey,
Yuko wapi?
bwana mkubwa,
Well done.
Eh?
Thank you very much.
shika maiki basi.
Eh?
My friend, Jakaya Mrisho Kikwete, his best friend long time ago. How do you feel good?
I'm fine. Leo naona kimombo kinatoka kweli kweli leo. Nimwambia bwana amwalike kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale ambao walikuwa hawaamini kwamba angeweza kuimba na hakuwa peke yake. Hakuwa peke yake, ila yeye tu ana kiherehere. Ila yeye amewasemea wengi ambao walikuwa wanaamini hivyo hivyo kwamba jamaa ndio amefika mwisho. Sasa kielele chako kimekuponza.
Sasa mimi nifute.
Eh?
Naomba nifute kwa niaba yako hapa.
Eh.
Mimi nimeishi kidogo nje ya nchi mheshimiwa. Nimekaa Washington DC, nimekaa Amerika.
Eh.
Ile Amerika naijua kidogo.
Eh.
Hakuna mtu anajua. We baba yangu unajua.
Ndio.
Hakuna mtu ana vocal, ana uwezo, ana smile ya kuimba kama Ommy Dimpoz. Na kama nilikukosea mbele ya baba yangu, samahani bwana. Ommy anaimba kama mi nimekaa pale kama unavyosemaga wakina Michael Jackson, wakina Ken Rogers.
Eh.
Ken Rogers, ukisikia nyimbo za Ken Rogers ndo namsikia Ommy Dimpoz.
Eh. Kina Chris Brown.
Lakini Chris Brown, yes exactly. Kwa hiyo Ommy, kama kuna sehemu nili vocalist kiherehere nacho kibaya sana. Namwambiaga kila siku aje kiherehere. Lakini Ommy, tumtangulize Mungu mbele kama alivyosema baba, na huyu ni baba yetu. Tumtangulize Mungu mbele, na leo umeonyesha vocalist na unaenda kuonyesha vocalist. We say sorry, na mimi kama kijana wangu nahakikisha kusema hapa mbele za watu na mbele ya baba yetu kipenzi na mbele ya waziri wangu Mchengerwa, we say sorry. I'm repeating again, I'm song today. Every day you come song. Everybody will say thank you.
Thank you. Jamani, asanteni sana.
Karibu sana bwana.
Ladies and gentlemen, put your hands together once again as we continue with set number 3 with Ommy Dimpoz.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama Kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.